Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninalo jambo dogo tu ambalo nataka nikushirikishe. Hivi umejiulizapo kama mimi ninavyojiuliza kwamba ni kwa nini kila kiongozi anayekufa katika taifa la Tanzania wananchi wanafurahia, wanasherekea, wanaona ni kama ni sherehe? Utakutana na komenti wanasema kifo ni kifo tu. Wengine wanasema tunashukuru hata kwa hiki kichache. Wengine wanasema kwamba kushukuru kuna kuzidishwa. Utakutana na komenti hizo, yaani kila kinapotangazwa kifo cha kiongozi fulani, mtawala fulani katika taifa letu la Tanzania, imekuwa tofauti sana, ni kama ni sherehe kwa wananchi. Wananchi wanafurahia, Watanzania wanafurahia kiongozi anavyokufa. Hivi ni kwa nini? Hujajiuliza? Nadhani wengi mtakuwa mnajiuliza hivyo, lakini mimi kwa ufupi niseme tu kwamba wananchi kufurahia vifo vya watawala wanaokufa au vifo vya viongozi wanaokufa sasa hivi ni kwa sababu ya lile tukio lililotokea mwaka jana Oktoba 29. Vifo vya ndugu zetu waliokufa katika maandamano wakauawa bila huruma. Alafu kubwa kuliko yote ni pale ambapo tunakuja tunaambiwa kwamba uchaguzi umefanyika kwa amani, wala hakukuwa na vurugu yoyote, na wananchi wameshawakubali viongozi waliopo sasa. Huku ukiangalia raia waliokufa ile Oktoba 29 ni wengi. Tukiangalia na nyuma kabla Oktoba 29 waliotekwa ni wengi, mpaka saizi hawapo. Wakina Deusdedith Soka, Yusufu Chaula, Mdude Nyagali na wengine wengi hatujui wako wapi, lakini tunakuja tunapewa matokeo. Yaani katikati ya damu nyingi zilizomwagika Tanzania, Watanzania wengi wameuawa, wengine walifuatwa ndani wakapigwa risasi, damu inatiririka katika taifa la Tanzania. Ndio unaona watu wanaanza kuapishana, wanaanza kuapishana, sherehe zinaendelea. Ile manake ilikuwa ni sherehe ya viongozi, wanasherekea vifo vya Watanzania, wanasherekea kuuawa kwa Watanzania wengi. Kwa hiyo wanaona ndo wakati wa kwanza sasa kupeana vyeo, wakati wa kwanza sasa kuapishana. Mimi kama mtu wa Mungu nilivyokuwa naona baada ya tukio lile kutokea, ilitakiwa uchaguzi usitishwe, watu tukae chini, tukae mezani. Kwa nini haya yote yametokea? Nini kifanyike kutoka hapa? Lakini yote hayo yakafutwa, mitandao ilizimwa, zikaanza propaganda za kuonesha uchaguzi ulikuwa wa amani, hakuna kilichokufa, waliokufa walikuwa ni wageni waliotaka kuharibu amani ya nchi. Vyote hivyo vilitokea huku wananchi wakiwasikiliza hao watawala na viongozi wakiongea maneno kama hayo. Hilo liliingia kwenye mioyo ya wananchi na kuona kwamba kumbe wa viongozi hawapo pale, hawakai pale kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya maisha yetu, wanakaa kwa ajili yao. Wamejiweka ni kama miungu watu. Tulidhani labda wanakaa pale kwa ajili yetu sisi, kumbe hawakai pale kwa ajili yetu sisi, wanakaa kwa ajili yao. Hilo tumelithibitisha baada ya kuona mauaji yote yaliyotokea Oktoba 29, damu za watu kumwagika, wadogo kwa wakubwa. Lakini unaona hakuna yoyote aliyeshtuka na hivyo vifo, inaonekana ni kawaida tu, na unaona ndo anaanza kupeana vyeo. Kwa hiyo wengi wananchi wametafsiri ya kwamba wote waliokaa kwenye vyeo chochote, cheo chochote ulichopo, walichopo watu katika nchi ya Tanzania, manake ni mmoja ya watu walioshiriki kumwaga damu za Watanzania waliouawa wengi pasipo na hatia.
Hilo ndilo linalofanya mpaka sasa hivi kila anapokufa kiongozi yoyote yule, wananchi wanashangilia, wanasema asante hata kwa hiki kichache, hata kwa hiki kidogo tunashukuru. Wanasema kifo ni kifo. Tofauti kabisa na nyuma, alikuwa akifa kiongozi watu wanaumia. Sio sasa, sio sasa, kwa sababu wao walisherekea kipindi wa Tanzania wameuawa wengi Oktoba 29, wakaanza kuficha ficha. Mtu ukisema tu Watanzania wamekufa wengi, inaonekana wewe ndo unaleta taharuki, unaharibu amani ya nchi. Wanakuja wanakukamata, wanaweza wakaamua wakakupoteza. Hata mimi ninavyoongea hivi wanaweza wakaja wakanikamata wakanipoteza. Nini? Imeonyesha kabisa wazi kwamba thamani ya raia ni ndogo sana, iko chini sana kuliko fedha, kuliko cheo wanachotaka ukipata. Hiyo mimi ndiyo niliyoiona kwamba ni moja ya sababu kubwa ambayo inapelekea Watanzania na raia wa Kitanzania kufurahia vifo vya viongozi wetu ambao wanakufa sasa, tofauti na kule nyuma. Sasa nini kifanyike baada ya damu hii kumwagika iliyomwagwa katika taifa la Tanzania, ili kurejesha hali ya mwanzo, ili kurejesha ushirikiano na muungano na umoja wa kule nyuma? Nini kifanyike? Biblia inaongea ukweli kuliko ukweli wowote unaokuwa nao kwenye ufahamu wako. Katika Hesabu sura ya 35 na ule mstari wa 33 anasema hivi: hamtaitia unajisi nchi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi. Sikia, damu huitia nchi unajisi, wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga. Ili kurejesha amani na ushirikiano na umoja tuliokuwa nao kule nyuma, ni damu za hao waliomwaga damu ya ndugu zetu Oktoba 29, nazo zimwagwe. Hapo ndipo nchi itarejeshwa kule. Biblia imeongea, imesema hapana sadaka inayoweza kuisafisha nchi iliyomwaga damu isipokuwa ni damu ya huyo aliyemwaga damu, na yeye imwagwe, ndiyo tutaisafisha nchi. Nje na hapo, tumia pesa, ubabe wowote, nguvu yoyote, jeshi ulilonalo, nchi itabaki kuwa najisi na haitakuja kushikamana. Na hiki kinachoendelea hakitasahaulika, wananchi hawatasahau, wataendelea kukumbushia mpaka pale ambapo mtachukua hatua hii ambayo Biblia imetaka ichukuliwe. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nanyi yote. Amen.